Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bwana, leo ilikuwa ni kilele cha siku ya Simba Day. Unaweza kusema siku kuu, maana ndio siku yao adhimu ya kujuana, kusherehekea yale ambayo yote wameyafanya msimu mzima huu wa maandalizi kuelekea msimu ujao. Pengine labda ilikuwa ni sherehe ya namna gani? Napenda kufahamu kwanza, ulikuwa unaangaziaje?
Nafikiri kwa mashabiki wa Simba wameondoka kiwanjani wakiwa na furaha, pengine kwa kuona timu yao kwa kiasi kikubwa. Kubwa zaidi tamasha ambalo lilikuwa na burudani ya aina yake, wameshuhudia burudani ya muziki, wameshuhudia burudani ya mpira kutoka kwenye timu zao zote. Mapema kabisa kulikuwa na mechi ya vijana chini ya umri wa miaka 17, baadaye ikacheza staff wa Simba, baadaye wakacheza Simba Queens, na kilele chenyewe ilikuwa ni kusubiri kuona mpira ambao umetengenezwa Ismailia kama kweli
Mpira mafichoni wanaouita.
ulitengenezwa kweli ama ilikuwa ni kanyaboya, lakini kwa kiasi kikubwa nafikiri mashabiki wameondoka wakiwa na matumaini kwamba wachezaji waliosajiliwa wameonyesha kwa walau asilimia 70, pengine ambao kwa asilimia zilizobaki kuendelea kuwapa muda kuendelea kuzoeana zaidi, na kama nilivyomsikia kocha wa Simba Fadlu Davids amesema anahitaji walau wiki 6 kuweza kupata kile kitu ambacho anakihitaji.
Wanaofanya vocation.
Ndio kwanza wiki ya tatu inaenda kukamilika. Kwa so far maana yake kocha bado yupo kwenye kupika pika, pengine anaweza akaipua kutoka jikoni kitu cha hatari zaidi ama kikawa kimeungua na
Kuna mawili hapo, sisi hatuwezi kujua lipi litatokea, si ndio?
yeah. Kwa hiyo tusubiri kuona, pengine kufanya usajili wa zaidi ya wachezaji 9-10 hivi na kuondoa wengine. Tumeshuhudia kikosi kilichoanza kilikuwa na wachezaji 6 tu ambao kila mtu anawafahamu, watano ndio waingizo mapya. Kipindi cha pili kulikuwa na ingizo la wachezaji wapya kwa kiasi kikubwa. Kwa so far ni timu ambayo inahitaji muda kuweza kuzoeana, na kama wachezaji wataweza kuzoeana kwa wakati, maana yake ni kwamba katika kipindi hiki hakuna kusubiriana. Ujue tayari msimu unaweza kusema tayari umeshaanza. Maana yake mwanzo wa Simba Day tunaenda kushuhudia ngao ya jamii, tutaenda kushuhudia ligi, tutaenda kushuhudia mechi za kombe la shirikisho na kombe za ligi ya mabingwa. Kwa hiyo maana yake hakuna muda wa kusema kosa hili likitokea leo tukae kesho tulipungue. Kwa hiyo ina maana kosa likitokea itatakiwa kufutika immediately ili kulisahau kuendelea pale ambapo imeishia. Kwa hiyo tusubiri kuona kwa muda ambao kocha ameomba na kuona kama kweli ambacho amekisema kitaenda kwa hivi.
Kitakuwa hivyo.
Yeah.
Tumeona tulikuwa tunangoja sana kuona yale maandalizi ambayo mwalimu alikuwa anayafanya kule mafichoni Egypt, lakini tumeweza kuangazia mchezo ulipoanza kulikuwa na kikosi cha kwanza, tukaona kikosi cha pili, mabadiliko ambayo alikuwa anayafanya, lakini mwisho wa siku akamalizia na kikosi cha tatu. Matokeo chanya ya leo ama tuseme magoli mawili yote yametokea katika kile kikosi cha pili ambacho alikiweka, ndio wanasema kikosi cha matumaini kwa upande wa Simba. Pengine labda umekiangaziaje na asilimia kubwa maingizo mapya ambayo yamesajiliwa dirisha kubwa la usajili kwako, pengine unayaona akileta matokeo chanya msimu ujao kwa upande wa Simba?
Mara nyingi kinachotokea cha pili maana yake huwa ni reaction ya kile ambacho kimeshindikana kwa mara ya kwanza. Pengine kwa kipindi cha kwanza hata kiuchezaji hazijapishana sana, lakini namna ambavyo kumekuwa na uchangamfu zaidi tofauti na wale ambao walianza mwanzoni. Kuingia kwa Don Oke, au mtaga Don Okejepha,
Ukajefa August.
kuingia kwa Disconnector Debora Fernandes.
Tayari mshampa na jina.
Tushamaliza.
Saa ngapi hiyo? Mbona sikusikia?
Hauwezi kusikia kama uko uwanjani.
Ndio maana naona watu wanasema tin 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 tin.
Kwa hiyo Disconnector alikuwa na fanya kazi.
Ayubu bwana.
Kwa hiyo nafikiri binafsi ni namna ambavyo kocha alijaribu kutafuta kitu cha utofauti baada ya kile kitu cha kwanza kushindikana. Mzamiru na Fabrice Ngoma pengine walikuwa bora zaidi kupiga mipira nyuma ya safu ya ulinzi, ingawa kiuchezaji tulishuhudia kwa kipindi chote kwa dakika 90 wale mawinga wakiingia ndani na mafullback wakikimbia sana pembeni. Pengine hakuhitaji kuona kuna upotevu wa mipira hasa kupiga pasi ndefu nyuma ya safu ya ulinzi. Walioingia wengine tulishuhudia kiungo kikicheza zaidi.
Pengine Jean Charles Ahoua kujumuika zaidi kwenye mchezo na Okejepha na Fernandes tumeona wakiwa wamechangamka kwa pamoja kutokana na namna ambavyo wanacheza.
Joshua Mutale.
Yes, Joshua Mutale Budo. Kwa hiyo ni vile ambavyo kocha alihitaji kuona reaction baada ya kipindi cha kwanza kushindikana, na plan B pengine ilikuwa ni kupiga, kwa sababu ndani ya dakika 10 za kipindi cha pili Simba ilikuwa imeshapiga mashuti 4, moja likiwa goli. Kwa hiyo so far inawezekana ikawa ni aina ya kiuchezaji ama kuhitaji kitu tofauti kutoka kwa wachezaji wake. Utakumbuka msimu uliopita Simba ilikuwa kauka ni kuvaa ujue. You understand, sijui yani yani wakikunguta begi, yani umekunguta begi umemaliza yani, kwa hiyo unakuta nguo zingine viraka, inashindikana kufanya kile kitu ambacho.
Wakienda wakirudi wale wale. Umeisha.
Kwa hiyo first 11 ilikuwa ndio hiyo hiyo leo, kesho, kesho kutwa. Ilikuwa ukilala ukiamka unajua kabisa Simba kuna moja, mbili, yani ilikuwa unajua kabisa kabisa kabisa.
Nyuma atakaa nani, mbele atakaa nani?
Kwa hiyo so far huenda kwa kilichotokea kikawa pia kinawapa matumaini mashabiki, wakiamini kwamba ikitokea mchezaji ana siku mbaya, yupo mchezaji ambaye anaweza akaingia kuifanya siku yake kuwa nzuri kiwanjani. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa na wachezaji ambao pengine viwango vyao havijapishana kwa kiasi kikubwa, labda wanahitaji muda kwa sababu wapo ambao wametoka kwenye mazingira tofauti, wanakutana na utamaduni tofauti ambapo wamekutana kwa pamoja kwa wakati huu.
Sawa, Ayubu bwana, tutakutana baadaye. Mike.
Sawa.